Kibala kyalaba atigala inyibada iretu yitubuka iletanga mazanzi iletanga bukana iletanga mikizu iletanga mageni chekoyero chitu Vuuka FM moyo gumulo guligoi.
Amageni Mbutambe, Vuuka FM.
Asante na karibu dhagana mageni getu mubutambe. Nze ni Angela Kezengwa. Idara dh'emitugo mu kaunti dhivishiga itanji kuhana ichanjo ku mitugo na hanene okwigala obulwadde bwa anthrax zimbega rugano na rugano mu kaunti dhivishiga kurondekana ni ripoti eriboola ndi nanga obulwadde bw'obulandanga muziwodi zya Tambua n'ezava lyaduywa. Director w'obubidi ku mitugo Darlington Kadenge anamurumanga mu ofisi mwimwe abodha idara dhithi ijomanga kuhana ichanjo ku mitugo ejidokangizya 35,000.
Tunatarajia kuchanja takribani mifugo 35,000, hiyo ni ng'ombe pamoja na mbuzi, na takribani umbwa na paka 3,000, na tunatarajia kwamba watu wetu wataleta mifugo yao ili tukaweze kufikia hiyo lengo la hiyo chanjo. Tumekuwa na kesi ya magonjwa ya kimeta. Juzi tuliweza kufunga eneo la Izava Liaduywa kwa sababu ya huo ugonjwa. Pia tukapata ng'ombe wengine pia wakawa na huo ugonjwa katika sehemu za Tambua, especially wakati wa mvua namna hii, ugonjwa wa kimeta unainuka sana.
Nadha kusadha batugange mitugo okwituriza mbunyingi n'okushira mitugo dhiji okonora ichanjo muzikaunti zinge zitano izivishiga na adiniriza obulwadde buno businukanga ligali eng'inga dhimbula kuli dhino.
Wale ambao wanaoweka umbwa na paka, ya kwamba chanjo ni muhimu sana. Kuchanja mfugo, hauchanji kwa sababu ni mgonjwa, unachanja kwa ili kuzuia ugonjwa unapokuja. Huu ugonjwa uko pamoja nasi na tena wakati mwingine unatoka nje. So wakati umechanja mfugo wako na ugonjwa uingie, inakuta mfugo wako uko na kinga katika mwili wake na huo ugonjwa hauwezi kuathiri. Wakati mwingine unaona tu ng'ombe yako inaanguka chini na kufa kwa sababu ya ugonjwa ya anthrax ama kimeta. Ni kwa sababu huyo ng'ombe labda hajapata chanjo, lakini akipata chanjo vizuri, hata akipata hiyo viini vya kuleta ugonjwa wa anthrax hawezi athirika.
Nani kwisundanga embere ne ndinanga omwimili w'abageresya mu kibara muno anabethe Philip Anyoro abola ndinanga sibitali mu kibara kino zizanga kunigwa okubura kuhana obubidi na hanene zisingilangwa nilibugana dhiri na nabora ndinanga nikijira ebema embya edhasha ekiri kutunga magovi gabo na nabora ndinanga amakuba dhagagazizanga kuba ndyo kuduka urubema dhithi iba nibatunganga magovi gabo na nadinirizanga ndi amakuva gokwena uwendebe musha muganda gobutubulini zinzako n'amakuva agenekananga gakolwe munzirevere endahi nadinirizi ndinanga abakena bagutizirisubira muganda gwene gobutubulini zinzako na uziza kutuburwa kuva uwendebe omuganda dhigwo genekananga aveniyiranyanga irisubira ly'abakena muganda gwa IEBC.
Vuuka FM.
Omwodi w'eng'enga muganda gwa vigizi be sekondari Kupete adinirizi nanga kuduka vigizi ba junior secondary bingirizwe mborohizi b'omuganda dhigo nadiniriza ngo bulahi bwa vigizi kuhambana miganda kunangwa bave nibarwanira ngizi haki zyabo. Amurumi kandi kulyigana lya vigizi bikikadhe narajinde nanga bazizanga kuhuliza iryigana lyabo yakwivara ndinanga abigizi ba JSS babethe muganda gwa Kupeta kijira na bigizi bigizanga mzisukuru zitari zya primary na nadinirizanga ndi ekatiba yarohiza ebika vya bigizi nibibethe mu bika vya pre-primary, primary na secondary.
Among the concessions is that we must speed up making them members in the union so that they can fully partake to what other members partake. Ladies also and their own and demands on the union. And because they are members and they are a part of us, we must listen to them. I want to be very clear that JSS teachers belong to KUPPET. By appointment, they are post-primary teachers. And the Constitution of Kenya recognizes three categories of schools. One is a pre-primary, another one is primary, and another one is secondary. So when they are called junior secondary, whether they are domiciled in primary or secondary, they are members of the post-primary institution.
Nomwimili wa benji nene mukivara mno Kamau Thugge ari mbere w'ekamiti ya mabesa na yakudiniriza ndinanga genekananga bagehize bei the interest navora ndinanga okwikiza hasi rigari kunara kusaliza isirinji dha Kenya na nukusaliza obuchumi bw'ikivara kino. Avodhe ndinanga rwa serikali hingananga ne sekta ya binafsi muri egobiza mabesa izibenji zimazirora ni bukara okwegobiza serikali kijira serikali itunganga magovi gayo. Nathe mbunge Peter Kaluma natevange kijirange benji nene nehana mabesa kusabu dhiri 10 kutromu imendara na nazyo izi benji zindi zihananga kusabu ya 16 kutura mu imendara.
Central Bank of Kenya has reduced to 10.5. The commercial rates are still at 16.5. The reduction of the Central Bank of Kenya rates is to, in my view, in terms of good monetary policy, to reflect the reduction of the commercial rates. The economy is to benefit from it. So my question will be direct. What kind of interventions, more so legislative, will you advise this committee on behalf of Parliament to take to mandate, as Honorable Adipo says, whenever we have these reductions by the central bank, it is reflected in the commercial lending rates? That is my first question.
Nathe Kamau Thugge navora ndinangirige hizi sabu dhithi siriendekananga rize kusaliza efaida dhizibenje.
So it's the government really competing with the private sector for credit. And you can imagine that's a choice for the banks between lending to government, which does not default, versus lending to the private sector, which already has elevated non-performing loans. It's an easy decision for the banks to make. From the central bank point of view, we will continue to do what needs to be done to ensure that interest rates continue to go down, but in a sustainable way that does not cause macroeconomic instability. We also need full support from the National Treasury.
Vuuka FM.
Abemili bekekadhe mukibara mno bakoza hala nokuhavina gavana w'ikaunti ya Nakuru Susan Kihika kurondekana nagavolekanga ndi ave mulisosa inyuma okwivula noho maternity leave. Ombunge w'ekikadhe wa Kisii Doris Donya yakuteve kivuni kijiranga vala kubamenyini vena akungwe kutra mukivara cha Amerika uwavedhe karuno na avodhe abakadhe sivenekananga vimwe ubwidhangu bubwimili kijiradago. Seneta Veronica Maina nabora ndinanga Kenya dhavike kidete kuzindagano izirendanga izihaki zy'abakadhe ababedhe mu bwimili nagenekananga izihaki dhizyo zive nizirindangwa.
Vuuka FM.
Nani kwisundanga embere nende nanga abibuli bakusabwa okubura kubisa baana baabo ababene obulwadhe bwa cerebral palsy. Karuno niribedhe idikuru kusangala abandu dhavanoho abaana dhava abanyingi bakwituriza nokusangala abaana dhava ndinanga mlidara lya Nairobi dhidha bandu nibagendanga kuzinzira nibibichi izingobo ziranje idhubulimo noho green mulisangala idikudhiri na nigavolekanga ndinanga baana banyingi banoranga obudinyo konora ububidi na hanene irihomorwa kumbiri na kandi okwigizwa kurisa bamuromanga noho speech therapy. Na nigadukananga ndinanga serikali bikiho amarago agazizanga korohiza kurisa baana dhava banara kuba nibakonekanga mukibara muno bugira obudinyo bwose.
The major challenges these parents are likely to face, it's finances. Therapy sessions are quite expensive, to say the least. They need to be attended by a speech therapist to work on their communication, and they also need to work with an occupational therapist to be able to do their thing of calming them down, getting them to concentrate, getting them to not to be overwhelmed and be able to function normally.
Nayibaranga kandi kuri noho nigibarikanga kuri abibuli banara kuba nibakonanga abaana babo ababedhe muliba dhiri. Na udho ni Sheila Lumadi obedhe omutaalama w'amakuba genedhaganoho occupational therapy.
We have special education professionals work with such support groups so that they can be trained, interact with mothers who have children with similar challenges, and be able to encourage each other so that they have the strength to keep on trying to get the best they can for their children. There are some good online programs, and some institutions also offer programs to train the caregivers, to train the siblings, even if it's on social media, even if it's on broadcast. Try to advocate for the needs of your child so that you get help.
N'abalenji guru wasirini abagurizanga ichang'a bakugemerwa n'abasigali nibakora ubukaradhi bundi nanga msogoni ya Kakamega na badukiziywe imbere wa madharizo ga Kakamega. Abakiranyi daba abagurizanga ichang'a bakutungizwe faini dhizisirinji hagati z'elfu 5 kudukiza 20,000 anoho babufwe mujera inyuma wokubugila ndi bakora ebyasara dhibi imbere w'omukaraji Zakaria Nyakundi. Uwendeve wesogoni dhithi Alfred Oyaro nombichi Consolata Kendi bakusanga lurugendo urwabasigari kubugura urugendo rw'amarago rwa bwangu.
Baada ya wananchi kupiga nduru kwamba biashara ya pombe imejaa sokoni, serikali imechukua hatua. Kwa mara ya kwanza watu wale wanahusiana na biashara ya chang'aa kwa soko wakishikwa na kuweza kufikishwa kotini.
Hakika mulituona juzi tukiongelea mambo ya pombe kwa soko. Hiyo kitu ilikuwa imesumbua sana soko. Watu walikuwa wameanza kunywa pombe na wanaanza matusi. Na mimi kama mama nilikashifu hiyo kitu, nikakataa mambo ya soko kukuwa na pombe. Pombe hatuwezi maliza, lakini hatutaki pombe sokoni.
Na kuripoti ithiriondo ikizirithaho mageni gitu mu butambi na agande muvwimbe uraganora kutra kudhondi mbochi saa 11. Nzi ni Angela Kezengwa.
Dhago gakaba amageni mbutambi Vuuka FM.